Basi inua mikono yako mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Karibuni sana wageni waliosafiri wamerudi. Aminini Mungu ameiponya nchi ya Tanzania. Na endeleeni kuamini kwamba imepona kabisa kabisa. Ondoa hofu kama anavyosema rais. Basi kanisa tunaongea kwa ujasiri zaidi, ondoa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mgeni asiyenifahamu, mimi ninaitwa Eliudi, jina la kwanza. Jina la pili naitwa Juma. Jina la tatu naitwa Mgwai. Mimi ndio mchungaji wa hapa FPCT Bethel Makumira. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba fungua Biblia pamoja na mimi kitabu cha Kutoka sura ya 23. Kutoka sura ya 23. Nitasoma mistari miwili tu pale. Kutoka 23 mstari wa 26 na 27. Biblia inasema, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia, nami nitawafanya hawa adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Baba yetu, ninakushukuru. Asante kwa wakati mzuri huu. Asante kwa kusanyiko hili. Asante Bwana wa mabwana, maana uko hapa. Nguvu zako na uweza wako uko mahali hapa Yesu. Achilia neema yako kuhudumia maisha yetu. Ganga roho zetu na mioyo yetu na miili yetu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hautampita hata mmoja aliyeingia mahali hapa. Mungu utajidhihirisha kwa utukufu mkuu kupitia jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba. Amen. Leo tutajifunza kuhusu mimba, neno mimba. Lakini ukiandika andika, hakuna atakaye haribu mimba. Ndilo neno tulilolisoma pale. Kichwa cha ujumbe kinasema hakuna atakaye haribu mimba. Kitabu hiki cha Kutoka ukikisoma kinaeleza habari za wokovu wa Israeli. Kwa hiyo kinazungumzia maudhui yake au theme, kinazungumzia wokovu, ukombozi. Hiki kitabu cha Kutoka kiliandikwa na mtu anaitwa Musa. Wataalamu wanaeleza hivyo. Kimeeleza vitu kadhaa ambazo vinamueleza Yesu pale. Utakuta neno Pasaka ambalo ni utabiri wa Yesu. Kuna mana, neno mana ambayo Yesu ni mkate wa uzima. Alafu imeeleza pia kuna mwamba fulani ulipigwa, Yesu ndio mwamba. Hivi vitu vitatu vinamwakilisha Yesu. Na ukikisoma hiki kitabu kina migawanyo kama mitatu hivi. Sasa hiyo migawanyo tuiache hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema nitazungumzia kuhusu mimba. Mimba ni nini? Nini maana ya mimba? Mwalimu asubuhi alikuwa anafundisha masomo somo la ndoa, naona ameingia akawa kama mwalimu wa ndoa. Sasa mimi nataka nielezee nini maana ya mimba. Mimi nimetafsiri hivi: mimba ni hali ya mwanamke kuwa na kiumbe kichanga ndani ya tumbo la uzazi ambacho chaonekana kwa ishara au kwa kutumia vyombo maalum ili kukiona. Kwa lugha nyingine, mimba ni siri, kitu ambacho kimebebwa kiko sirini. Anayeweza kutambua kwamba kuna kitu ndani ni mwanamke, kwa sababu mtoto akiwa ndani anaonyesha ishara kwamba yuko hai, na ilo tumbo la mama likitulia, mama anakuwa na wasiwasi. Na ukienda hospitalini ndio wanatumia vyombo kujua kuna nini huko ndani. Kwa hiyo mimba ni siri iliyo ndani ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siri na mtu hawezi kuielezea sana, hata madaktari hawawezi kuielezea sana. Nimesema mimba ikiingia kwa mwanamke yaweza sababisha maudhi. Maudhi ni nini? Yaani vurugu fulani hivi. Wadada na wakaka na wanaume basi hawatajua, lakini wamama wanaelewa. Wale ambao tayari walishabeba mimba wanajua mimba ikiingia inasababisha maudhi kwa mtu. Na ndio maana unaweza ukakuta mama akisha mimba ikiingia anaweza akabadilika kabisa maeneo mengi, hata vyakula anaweza kala hata udongo, anakula maembe mabichi machachu yale ambayo wewe huwezi kuyala, lakini yeye anaweza akatafuna akala, yani anasikia. Lakini bado kuna vurugu nyingi zitatokea kwenye mwili, usumbufu wa kutosha, kutapika, si mwili uko hivyo, hauko vizuri. Hayo ni maudhi ya mimba ikiingia kwenye mwili wa mwanamke. Nimeandika mimba ni siri iliyofichika ndani, hakuna mtu anaweza kuielezea, hakuna aliyeibeba pia aweza kuielezea kwa kiasi tu, kulingana na hali anayoiona na kuisikia kwenye mwili wake. Leo nimewaambia naongelea nini? Mimba, ujauzito. Kwa hiyo hata aliyebeba kile kitu anaweza akakielezea kwa kiasi tu, lakini mtu wa pembeni hawezi kuelezea habari za mimba au ujauzito wa mtu aliyoubeba, kwa sababu ni siri, siri ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa somo la leo mimba, mimi nimeigawanya kwenye mazingira haya. Nimezungumzia mimba kama mimba ya kawaida ya kumwona mwanamke amebadilika, ameanza kuwa na tumbo fulani. Lakini mimba mimi nimeifafanua hivi: mimba yaweza kuwa maono ya mtu, maono, ndoto ulizo nazo. Mimba yaweza kuwa maono au ndoto za mtu, na hiki kitu ambacho mtu anaweza akakibeba, maono, ndoto, Yeye peke yake ndio anaweza akatoa maelezo. Watu wengine hawawezi wakatoa maelezo kuhusu maono yako uliyo nayo. Hata ukiwaeleza, hata ukimwambia nina wito au na maono haya, mwanadamu mwingine hawezi kueleza, hawezi kuelewa, hawezi akatoa maelezo sahihi, kwa sababu hicho kitu kiko kwako peke yako. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa 18, angalia pale kwenye kile kitabu mstari wa 18, wakati Mariamu amebeba ujauzito wa Yesu Kristo, Mariamu aliongea na malaika, yeye akapewa maelezo na malaika kwamba kitu unachoenda kukibeba kiko hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini Mariamu akakikubali yeye kama yeye. Angalia pale utakuta huyu binti Mariamu alikuwa amechumbiwa na mtu anaitwa Yusufu. Yusufu alipoona ile mimba, jamaa alitafuta akimbia mwache yule dada kwa siri. Mariamu alijieleza, alitoa maelezo, lakini Yusufu akasema haiwezekani kabisa, mimi mwenye haki. Maana Biblia inampa sifa, anasema Yusufu kwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye haki, akaazimia moyoni mwake amwache kwa siri. Ndipo Mungu anatokea anamwambia Yusufu, hiyo mimba ina kusudi kamili, iko na kusudi la kimungu ndani yake, usimwache huyu, kuna siri ya uungu pale. Lakini nataka nikuambie, yule aliyekuwa amebeba mimba, ujauzito ule, alikuwa na maneno mengi aliyokutana nayo ya kumuudhi, ya kumkatisha tamaa, ya dharau, ya kukataliwa, ya kutengwa, ya kuitwa majina yasiyofaa, malaya, kahaba. Kama unavyojua utamaduni wa Mashariki ya Kati, walikuwa na sharti, binti akionekana ana ujauzito na hajaolewa, sharti auowe, maana amehalifu sheria. Kwa hiyo Mariamu alitembea katika mazingira magumu sana, na mume wake pia alimweka kwenye mazingira magumu, pamoja na ujumbe wa malaika kufika kwake. Biblia inaeleza aliishi na Mariamu bila kukutana, pamoja na maelezo ya kutosha. Kwa hiyo ndoto mwanadamu anapokuwa nazo, maono uliyo nayo wewe hayawezi kuwa wazi kwa mtu mwanzo wake, kabla ya wakati bado yanaitwa mimba au ujauzito. Mimba ni siri. Hujui umebeba zeruzeru, hujui umebeba sijui mtu aina gani, hujui umebeba mtu ana sikio moja, hujui umebeba mlemavu. Ni siri iliyoko ndani. Kwa watu hawawezi wakatoa maelezo yaliyo sahihi. Maelezo ya mimba uliyo nayo yatatokea pale mbeleni. Kama ulivyomwona huyu mama amesimama hapa anashuhudia, alichokuwa amekibeba alikuwa hana maelezo ya kutosha. Hata kama alikuwa na ushahidi kwamba niko na watoto wawili ndani, lakini alikuwa hana maelezo ya kutosha juu ya hao watoto wawili ndani. Maelezo ya kutosha nayo sasa hivi, kwa sababu wako wazi wazi, anawaona. Hata mtu mwingine akija anasema hawa ni watoto wawili, watoto wa kiume, kwa sababu wanaonekana, wanaeleweka. Maono yako ukiwa nayo, hakuna mtu ambaye anaweza akayatambua leo, atayaona hapo mbeleni. Ndoto ulizo nazo hakuna mtu ambaye anaweza akazitambua, zitatambulikana hapo mbeleni. Kile ambacho anapanga kwenye maisha yako, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akasimama akasema huyu mtu yuko hivi na hivi. Pale mbeleni ndo watajua wewe uko hivi na hivi.
Maana maono ni siri. Siri. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ujauzito unapoingia unatunzwa. Una maelekezo tofauti tofauti. Mimba ikiingia inambadilisha mwanamke, inambadilishia mazingira, inambadilishia mkao, inambadilishia hata chakula, inambadilishia hata tembea yake. Mwanamke mjamzito hawezi kurukaruka. Mlivyokuwa mnarukaruka, si shuka chini, hawezi. Si panda, hawezi. Mazingira lazima yabadilike. Akikaa lazima akae kwa uangalifu. Kunyenyuka ananyenyuka, yaani hata kitandani hawezi kukurupuka kama mtu mzima, anatoka taratibu. Mimba inalindwa, inalindwa, inatunzwa, ina maelekezo. Soma kitabu hicho cha Waamuzi. Ukisoma kitabu cha Waamuzi, andika Waamuzi sura ya 13 pale. Usisome pale. Mimi nitasimamia hiyo mistari iliyoisoma. Waamuzi sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Utapata maelekezo pale. Manoa na mke wake, ukisoma habari zao, wale watu Biblia inaeleza hivi. Mke wake alikuwa tasa. Mtu tasa ni mtu asiyezaa. Lakini saa ilipofika, Mungu analeta habari njema katikati yao ya kuzaa chombo ambacho kinaenda kuwa msaada katikati ya Waisraeli. Manoa mke wake alikutwa na malaika. Malaika akamwambia, mama, umekuwa tasa lakini unaenda kuzaa. Mtoto atakayemzaa atakuwa mnadhiri wa Mungu. Mnadhiri wa Mungu. Mtumishi, ngoja nitumie neno ambalo linaeleweka. Atakuwa mtumishi atakayenitumikia. Sasa ili mimba hii uitunze, anapewa maelekezo pale. Anaambiwa huyo mtoto hakikisha sasa hivi utunze hii mimba. Usinywe kitu chochote kinachosababishwa na kileo. Usile nyamafu, usiguse kitu najisi. Alafu huyo mtoto ukimzaa usimnyoe hizo nywele. Haya yalikuwa ni maelekezo ya kutunza. Wamama akipata ujauzito wanafanyiwa check up za kutosha. Wengine akikutwa ana upungufu wa damu, kuna machupa fulani anapewa, anaambiwa kunywa hii iongeze damu. Mimi nimeoa na mke na watoto, najua damu kama ikileta shida, mama anaambiwa chukua hii. Mama kula vyakula vya aina hii. Mama fanya hiki. Kinacholindwa ni nini? Mimba inatunzwa isee. Usipoitunza hautapata kitu sahihi. Maono yanatunzwa. Usipoyatunza hutayafikia. Ndoto ulizo nazo zinatunzwa. Lazima ufuate masharti, maelekezo. Huwezi ukaitwa mwimbaji mkubwa bila kuwa na maelekezo sahihi. Huwezi kuwa mhubiri sahihi bila kukaa kwenye maelekezo yaliyo sahihi. Ulee maono yale, utunze yale maono. Samsoni asingezaliwa na nguvu kama mama yake asingefuata maelekezo. Ukisoma pale Manoa alipopewa maelekezo na mke wake, Manoa alitumia neno zuri sana. Anamwambia Mungu, naomba huyo mtu arudi tena. Kwa nini arudi? Anasema ili aje atupe maelekezo ya kumlea huyu mtu ambaye anaenda kuzaliwa. Rudi tena ili utoe maelekezo tukiwa wote wawili. Maana nimeelekezwa na huyu mama, bado sijapata picha ya kumlea huyu mtu, namna ya kutunza hiki kiumbe ambacho kinakuja, namna ya kumlea mtumishi. Akasema naomba huyo mtu arudi tena ili atupe maelekezo. Mungu alisikia akamrudisha. Ukisoma pia kwa Luka sura ya kwanza mstari wa 15 na Luka sura ya kwanza 15, ukiendelea pale utakuta habari za mtu anaitwa Zekaria na Elizabeti mke wake. Lakini pale utakuta habari za kuzaliwa kwa mtu anaitwa Yohana aliyemtangulia Yesu. Utakuta maelekezo ya kutunza mimba. Nasema mimba inatunzwa. Yohana alileta ubishi, anaambiwa utazaa. Alafu jamaa anasema mke wangu mimi kwanza ni mzee, alafu mke wangu ni mkongwe. Wapi na wapi mzee na mkongwe wakazaa? Mzee hapa hakuna mzee na mkongwe hapa, hamna. Wote hapa mimi naona bado Mungu anaweza, yani unaweza ukazaa hata bila Mungu kuingilia kati, unazaa. Hapa Mungu aliingilia kati, maana mzee na mkongwe. Na ukisoma pale ilikuwa ni mabishano yasiyo ya kawaida. Zekaria hakuamini kwamba kinaweza kikatokea hicho kitu, hakuamini. Lakini pale utakuta maelekezo, anaambiwa fata maelekezo haya, jitenge na uovu, huyo mama asitumie kitu kiovu tena. Ili ufikie maono lazima ujitenge na mazingira fulani. Lazima ujitenge, iwe isiwe, lazima ujitenge na mazingira fulani. Ndoto yako ili uifikie, lazima ujitenge na mazingira fulani. Maono yako ili uyafikie, lazima ujitenge na mazingira yasiyofaa. Ili ufikie hatima yako, lazima ujitenge na mazingira yasiyofaa. Msome Yusufu, alijitenga na mazingira. Kina Daniel walijitenga na mazingira yasiyofaa ili wafikie pale mbele. Hapa mimi siongelei maono ya kutumika tu, naongelea maono yote. Kuna watu wana ndoto kuwa mawaziri, na kuna mawaziri wako hapa. Iwe isiwe, kuna mawaziri wako hapa. Nasema kuna watu ambao wana ndoto ya kuwa watu wanasiasa, wabunge wako hapa. Kuna watu ambao wana ndoto za kwenda mbali kibiashara. Kuna watu ambao wana mawazo ya kuwa na kampuni hapa, wapo wengi, sio mmoja. Hizi ndoto zinatunzwa, na kesho ndio watu watasema huyu tulianza kumuona. Lakini wakati unatembea na maono, hakuna mtu anayetoa maelezo, hakuna anayekusupport, hakuna anayekuunga mkono, hakuna anayesema huyu anaenda mbali. Hakuna. Unahangaika mwenyewe, unatunza maono yako, unaitunza mimba yako. Kama nilivyokuambia, mwanamke anaweza kabadilisha mazingira yote mimba ikiingia. Kuna wengine wao wanapewa vitanda, naambiwa uruhusiwi kufanya kazi ngumu, tulia. Maana wanatunza kile ambacho kinaenda kuzaliwa. Haleluya, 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 haleluya. Ili mtoto atokee hakuna kicheko. Nisikie. Ili mtoto atokee hamna kicheko. Niambieni kama kuna mwanamke aliingia leba anacheka. Wale waliojifungua. Mnajua? Yaani hata kama wewe ni daktari huwa unazalisha. Ukikutwa wewe siku nazaa, hakuna kucheka. Ni shughuli. Na ni hasira tena. Na huyo mwanamume akitokea, kwa wale wasiomjua Mungu, anaweza kumuita mume wake majina ya ajabu ajabu kabisa. Hakuna dakika hata moja mtoto wakati anatokea alafu kicheko kikawepo pale. Pale kuna jasho, pale kuna kilio, pale kuna kukataa kutamka maneno magumu. Ngoja nitanie. Yaani kuna wengine wanasema nazaa huyu huyu tu sintarudia. Ili mtoto atokee lazima gharama Utajitenga na watu wasio na maono, utajitenga na watu wasiotembea sawasawa, utajitenga na watu wazembe, utakataa watu wasiotembea katika njia iliyo sahihi, maana unatamani kufika pale unakotaka kwenda. Ukichukua wote hutafika, hutaenda. Maono yako yataishia njiani. Elimu unayosoma itakuwa ya bure. Ninataka nikwambie mchana wa leo, ili uifikie ndoto yako lazima ujitenge na mazingira fulani, lazima gharama iwepo pale. Utakutana na upinzani kabisa, vitu vingi ambavyo dakika za mwisho wakati unaenda kumtoa mtoto ili watu wamuone, utakutana na mazingira magumu maeneo yote, kwenye huduma, kwenye mambo ya kawaida secular, huko unakofanya kazi, kwenye biashara, utakutana na upinzani. Ndoto au mimba uliyokuwa unatembea nayo, umetembea nayo kwa muda, saa inaenda kutokea, upinzani lazima usimame. Yesu mwenyewe wakati ameomba pale, shetani alitokea anaanza kumzuia. Ase ile ilikuwa ni kuvuruga. Anamwambia, hebu ombea mawe haya Bwana, wewe una njaa sana, ombea mawe. Lengo lilikuwa ni kumkoroga pale, kinachoenda kutokea kisitokee. Ambia, yaombee mawe haya ya mkate. Lakini Yesu alikuwa analinda, anahakikisha mtoto amezaliwa. Mtoto azaliwe katikati ya maisha yako. Wote tuliowasoma, Manoa alikuwa analinda kitu ambacho kinaenda kusaidia watu. Maono uliyo nayo sio ya kwako wewe peke yako. Nafasi ulionayo sio faida ya familia yako tu. Ninataka nikwambie, umewekwa pale, Mungu atukuzwe ili usaidie watu wengine. Adui anapoona ndoto yako inaenda kutokea, adui anasimama kinyume cha maisha yako, anasimama kuzuia, anasimama ili usifanikiwe, anasimama ili aharibu maisha yako. Ninataka nikwambie mchana wa leo, Mungu ametamka hivi, hakuna mtu atakayeharibu mimba yako uliyo nayo. Hakuna atakayesimama kuharibu mimba yako. Hakuna chochote ambacho kitasimama kinyume cha maisha yako kuharibu ndoto ulizo nazo. Hakuna uchawi ambao utasimama kuharibu ndoto uliyo nayo. Ukizuiliwa uzao, maana yako umebaki peke yako. Ukizuiliwa uzao, huna maendeleo yoyote. Baada ya muda kizazi chako kinaondoka. Ndio maana Mungu akasema, mnaingia katika nchi hiyo, lazima muongezeke. Atakayetokea kuharibu mimba, mimi nitasimama kuhakikisha mimba zenu ziko salama na mtazaa, mtazaa, mtazaa. Yesu, adui alisimama kumpinga, lakini Yesu akasimama. Ninataka nikuambie leo, hata watu wanaweza wakasimama kinyume chako. Watu, yaani mahali uliko hapo watu wanasimama kinyume chako. Nasema hivi, Mungu asema mimba yako haitaharibiwa na mtu yeyote. Maono yako hakuna atakayeyazuia. Ndoto yako itafika kwenye hatima njema, maana Mungu ameishikilia mwenyewe, ameishikilia. Hakikisha wewe mwenyewe usisimame kinyume cha ndoto hiyo. Wakileta upinzani, waambie naona mimi ndio mbunge wa kesho. Wakileta upinzani, waambie mimi ndio waziri hapo kesho. Mimi ndio makamu wa rais hapo kesho. Nasema inawezekana, naongea kuna rais wa kesho yuko hapa. Ndoto yako isizuiliwe na mtu yeyote. Kile ambacho nakiona kishikilie pale, kitunze, kilinde. Wakikataa waambie mimi ninaona nitakuwa mhubiri mkubwa, nitakuwa mwalimu ambaye atamiliki shule yake mwenyewe, nitamiliki kampuni yangu mimi, nitafanya biashara isivyo kawaida, nitafanikiwa na uzao wangu nitaenda.
Maana umeshikilia ndoto yako, maono yako. Kuna watu wanakatishwa tamaa na mazingira. Ndio maana Zekaria akasema, mimi na uzee huu, alafu mke wangu ni mkongwe. Wapi na wapi mkongwe na mzee wakazaa. Malaika akampiga jamaa kibao. Someni pale. Jina aliambiwa atazaliwa Yohana, lakini alipotoka kwenye hiyo huduma aliyokuwa anafanya kama tunavyofanya hivi, alitoka watu wamekaa pale, haongei, amekuwa bubu. Anawaambia, nawafanyia ishara, ondokeni. Anafanya hivi. Asemi. Maana Mungu aliona hamuelewi. Kuna watu hawaelewi hapa, Mungu anawapeleka mbali lakini hawaelewi. Kuna watu Mungu ameweka vitu lakini hawajielewi hapa. Zekaria alipewa adhabu. Mke wake na ukongwe akabeba mimba. Mkongwe mnajua anakaa hivi, ameinama hivi. Mimba ikija utanyooka. Hawezi kaa hivi. Ndio maana nimekwambia mimba inambadilishia mtu mazingira. Yule mama kutembea hivi tena ilibidi akae hivi. Tumbo litokea akanyoshwa mgongo akakaa sawa. Nasema Mungu akiingilia pale lazima utawekwa sawa. Maono, yashikilie maono yako. Shikilia hayo maono, usiachie. Mungu asema mchana wa leo, hata kuwepo mtu atakaye haribu mimba yako. Mimba ulio nayo Mungu ameishikilia. Maono ulio nayo Mungu ameyashikilia. Huduma ulio nayo Mungu ameishikilia. Na lazima ufike kwenye hatima njema pale. Mimi na tumbo kubwa, yani na mtoto mkubwa huyu. Yaani kwa hali ya kawaida maana yake huwezi kumtoa kwa njia ya kawaida, lazima operation. Na waambieni mimi na mtoto mkubwa, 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 mkubwa mwenye kilo za kutosha kabisa. Mimba yako, maono yako na yalinda mwenyewe. Nilipowaambia wakasema hamna. Wakasema tunajenga mahali fulani hivi, tukupeleke kule. Nikawaambia mimba niliyonayo haina uhusiano na kule. Mimi naona sehemu nyingine. Nilikuja hapa nikaanza mwenyewe na mke huyu mdada huyu hapa. Na mke wangu hapa. Nikaanza naye hapa. Alafu ashukuriwe Mungu. Nilipokuja hapa na watoto wangu wasema tunaenda huko, hawakusubiri wakae huko kwenye muziki. Na Mungu amewapandisha viwango, mimi nafikiri kwa sababu hiyo. Nilianza hapa wataki, lakini mimi nilikuwa najua kuna kitu kiko hapa. Shika tumbo lako hivi. Sema mimi nitazaa watoto wa kutosha. Hata kama wewe ni mwanaume. Sisi kanisa tunajulikana kwa jina kwamba sisi ni watu wa kuzaa. Kanisa ni mwanamke siku zote, hata kama mwanamume una ndevu na nini. Sisi nasema hivi, sema mimi nitazaa watoto wa kutosha. Hakuna atakayeharibu mimba yangu. Tamka, hakuna atakayeharibu mimba yangu. Hakuna atakayeharibu mimba yangu. Umezuiliwa kwenye maisha yako. Adui amesimama, lakini leo Mungu amekuona. Amesema mimba yako haitaharibika. Umezuiliwa kwenye maendeleo ya maisha yako. Umezuiliwa hata kazini, unafanya kazi tu ili mradi nifanye kazi. Lakini nataka nikwambie, hutafanya kazi ili mradi. Unaenda kulitimiza kusudi la Mungu pale. Kusudi la Mungu linaenda kusimama pale. Ndoto yako Bwana anaenda kushikilia. Maono uliyo nayo Bwana ameyashikilia. Bwana anaenda kuyatimiza na watayaona pale kesho. Watayaona, bado hujayaona, watayaona na watasimulia. Watayaona na watakuwa mashahidi. Watayaona yale maono yako. Waliozuia Mungu anaenda kuwaondoa. Shikilia mimba yako. Mimba zinaweza kuharibiwa na watu. Kuna mama moja tulimwombea hapa. Yeye alizoea akipata ujauzito miezi mitatu inaondoka. Ya kwanza ilitoka miezi mitatu, ya pili miezi mitatu, ya tatu miezi mitatu, ya nne miezi mitatu, ya tano ndo alikuja hapa.
Alikuja hapa. Yeye ikifika miezi mitatu inachomoka.
Maanake kuja huko overshoot.
Alipokuja hapa tukamwombea, ilipoingia mimba ikashikilia. Si hii sio story, naeleza uhalisia, kitu halisi. Ikashikilia. Sasa kitu kilichonifanya niseme hivi, yule mama mwezi wa 5 ndio anaenda kliniki. Maana alikuwa anasubiria, anasema mimi najua mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu zinachomoka. Kwa hiyo akwenda. Kawa amekaa, ikapita mwezi wa 4, ikapita wa 5 ndio akaenda. Sasa alipoenda pale kliniki pale, alipotoka usiku alipolala, maana yeye alikuwa wakati mimba inatoka anaota chatu ndotoni, chatu anakuja hivi alafu anamzingira. Kuna machatu eti yanaharibu mimba, ikimzingira hivi, kesho mimba itatoka tu ghafla. Kwa hiyo alikuwa amezoea hivyo. Sasa siku hiyo tulipomwombea hapa, mimba ikang'ang'ania. Anasema usiku akiwa amelala, yule nyoka alitokea. Kesho yake akatembea, mimba ikutoka. Usiku mwingine akalala, anasema nilipandishwa kwenye milima, alafu ninaona kama nimebebwa juu. Wakati amebebwa juu, anarushwa juu, alafu anakuja anapigizwa kwa nguvu ndotoni hivi. Wakampigiza ya kwanza, pigiza ya pili, pigiza mara ya tatu, akawa amechoka ndotoni sana. Alafu akasikia sauti wanasema, hii mimba hatutaweza kuitoa tena. Ndotoni. Ninataka nikuambie hivi, ziko roho ambazo zinaweza zikaharibu maono yako ulio nayo. Roho ambazo zinaweza zikatumika kuharibu ndoto ulizo nazo. Akili yako iko sawa sawa, uwezo wa kichwani uko vizuri, capacity inafanya kazi, lakini adui anaweza akakamata pale akazuia. Umesoma, umefika degree, umeimaliza ya kwanza, umemaliza ya pili, lakini bado umewekwa chini. Maana kuna watu wanazuia, hawataki uende, hawataki ufanikiwe. Mahali ulikowekwa, eneo la kazi, una vita. Ninataka nikuambie, hao ni watu ambao wako kinyume na mimba uliyo nayo. Bwana wa mabwana asema mchana wa leo, hakutakuwepo mtu atakaye haribu mimba yako, maana Bwana yuko na wewe. Soma kuanzia mstari wa 15 pale, ile sura tumeisoma, mstari wa 21 ukianzia pale. Bwana anasema hivi mwenyewe, anasema mimi nitatembea mbele yako. Maana yake mlinda uzima, mlinda mimba yako, mlinda maono yako atatembea mbele yako. Mchana wa leo Bwana atembee mbele yako siku zote, atembee na wewe. Ukianzia mstari wa 21 pale, anasema nitatembea mbele yako. Mungu akitembea mbele yako, nani atasimama kinyume cha maono yako? Mungu awape utisho. Mungu awape utisho. Mungu awape utisho. Mimba yako isiharibike. Mungu akupe utisho. Maono yako yafikie hatima njema. Yabebe maono yako. Yabebe yale unayoyaona. Yashikilie, hakikisha unatembea nayo. Saa inakuja watu watasema huyu alikuwa na maono yaliyo sahihi. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Naomba leo Mungu akupe neema uzae. Waliosimama kinyume chako wameweka uchawi, wametega maeneo yote unakokaa pale. Leo ni siku ya ukombozi wa maisha yako. Nakomboa ndoto yako, nakomboa na nyota yako, nakomboa na maono yako yaliyozuiliwa miaka mingi, yanaenda kuwa maono yaliyo hai, maono yaliyouawa na wachawi. Nasema mchana wa leo, Bwana amesema hakutaharibiwa maono yako, hakutaharibiwa ndoto yako. Kama umefikiri kuwa mbunge, shikilia pale pale, utakuwa mbunge. Umefikiria kuwa na kampuni, shikilia pale pale, utakuwa mbunge muda sio mrefu, utakuwa na kampuni pale. Nasema nafasi uliyofikiria Mungu ameiweka kwa ajili ya maisha yako. Hiyo ndio ndoto uliyo nayo. Ukiona inaanza kufutika, jua wako maadui wanaifuta. Mchana wa leo ndoto zilizokufa zinafufuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Maono yaliyokufa Bwana yafufue kwa jina la Yesu aliye hai. Waliosimama kinyume chako, Yesu amesema nenda kuona.
Hii mimba hatutaitoa. Nasema leo wachawi wote watasema mimba hii hatutaiondoa, maana imeshikiliwa na Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Umeteswa, wamezuia maisha yako. Mungu amekuona, anasema aliyoko ndani yangu mimba haiharibiki. Haitaharibika, haitaharibika, haitaharibika. Bwana ameshikilia mwenyewe. Maono yako unayafikia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndoto yako unaifikia, maono yako unayafikia. Walioweka alama za kuua, leo tumeweka alama ya kuhuisha kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya uzima kwenye tumbo lako. Mungu, fufua hizo mimba zilizouawa. Fufua hiyo mimba sasa. Fufua hayo maono yaliyouawa, yafufuke sasa. Fufua hiyo ndoto iliyouawa, ifufuke sasa. Fufua hiyo hayo maono yaliyouawa, yafufuke sasa. Fufua hiyo huduma iliyouawa, ifufuke sasa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakemea waliozuia maisha yako. Nakemea mapepo hayo. Nakemea wachawi waliosimama kinyume chako. Nakemea kila vizuizi. Nakemea hizo roho za mauti. Ewe uliyeua maono haya, leo unaondoka mchana huu. Leo unaondoka kwa moto. Leo unaondoka kwa jina la Yesu. Achia huyo mama, achia huyo dada, achia huyo baba, achia maono yake, achia ndoto hiyo, achia kwa jina la Yesu. Achia hiyo ndoto, nasema achia kwa jina la Yesu. Achia na fufua hiyo ndoto.